Mudavadi ndiye anajulikana kama ma DVD kwa watu wenye wajui. Of recent wanamuita yeye akikula akishiba hana neno. Kenya mzima hivyo ndio inamtambua. Angalia hapa chini venye Musalia anasema. Sasa nyinyi Waluhya mkikosa kupiga kura kwa mtu wa UDA pale Malava, mkikosa kupiga hiyo kura na huyo mtu asipite, William Ruto ama the president atanifuta kazi. Ma DVD. Ukifanyiwa vetting pale parliament ulikuwa unasema you are worth 4 point what billion. So leo hii umekuja kusema eti Waluhya, the poor people, wakikosa kupigia candidate wa UDA pale Malava, Ruto atakufuta kazi. Hiyo ni aibu, aibu kubwa sana. So you are working so hard to keep your job. Is that so? You are not worried of any development you have done. Kama kuna yeyote umefanya pale Western Kenya yenye inaweza propel your love for the people, it create touch with the people. Kumbe we ni kazi umetafuta kwa Ruto, si kufanyia wananchi kazi. You know, Musalia, the last time I saw you launch a project in Western Kenya ni ile tapu ya maji, tapu ya maji ndio ulilaunch kama Musalia. Imagine the cabinet, chief cabinet secretary equivalent to a prime minister, the tap ya maji, Musalia. Alafu kwa hiyo paragraph hapa chini ama hii article, Musalia akaenda ahead akasema, nikifutwa kazi na Ruto, nyinyi Waluhya ndio mtaumia. Musalia, Luhyas are not feeling your impact whether in government or outside government. You are inconsequential, irrelevant. I'm telling you. Eti people, sijaona hata ukifutwa kazi na Ruto saa hii, Luhyas will not protest. They can't protest that Ruto amegusa mtu wetu. I can tell you, mimi ni mdadisi wa kisiasa na ninajuanga kufanya the research. I have a copy. Wewe na Moses Wetangula saa hii, hata Ruto awafute kazi saa hii, sasa hivi hakuna impact. Na hiyo Ruto nimekufanyia basi hiyo research mapema, jueni hivyo. Hawa kuondoa viti hakuna hasara either kwa your government or to the locals. That's the truth. So mimi Musalia, acha kung'ang'ana. Ile kiti ya Malava imeenda na Panyako, Panyako wa DAP-K, ambapo iko tajiri na Governor Trans Nzoia Commando George Natembeya. Na huyo ndio mwanaume Ruto anaogopa kwa hii arrangement ya the United Opposition, wakiwa pamoja na Matiang'i, wakiwa na Gachagua na Kalonzo Musyoka. That's why Ruto is scared. When I tell Ruto repeatedly that Ruto is a worried man, he's in panic. It's because he believes his foot soldiers kama Musalia Wetangula cannot deliver, cannot bring anything from Luhyaland. Sasa ulipoteza mpaka Boni Khalwale na amerudi kambi ingine. Ababu Namwamba anarudi hapa, atarudi kwa George Natembeya. Hivyo ndio wave inaenda Western Kenya. You lose. I've told you. Hao watu wanakuambia the broad based government. Hata Ferdinand Barasa akiingia kwako wa ODM, zero, hollow, empty, nothing. They can't provide anything. I've told you. Mimi ni mdadisi wa kisiasa Ruto. Elewa hiyo.